Mwenyewe. Marama Central.
001 Butere.
Ah. Tuambie baba.
Mapema ndio best.
Ah, nimefurahi sana. Salimia watu wangu wa Marama kwanza nyumbani.
Wanakutazama?
Ah, nawasalimia.
Watu wa Shikulusi wanakuangalia saa hii.
Chikulizi wale harambee karibu.
Tuambie umetubebea nini?
Utuambie leo kwa segment umetuleta nini? Najua watu wanangoja sana.
Ah, leo naona goja eh? Nataka kuchapa chapa haraka haraka sisi.
Kabisa kabisa.
Piga.
Nipige haraka nianze na Songi Songi ama na Lingala Lesson.
Twende.
Yoyote. Wacha tuanze na lesson.
Anza na lesson. Yes.
Oh.
Umetupangaje?
Leo nimewapanga na vitu tofauti. Nilichagua badala ya kusema Lingala na Kiswahili, nikachagua zile maneno zinafanana Afrika.
Afrika nzima.
Tukaanza na macho.
But maana ni sawa, maana ni tofauti.
Maana ni sawa, ni sawa. Kama macho kwa Kilingala ni liso.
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 Mingi ni miso.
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 Aya, unakuja unapata eriso kwa Kiganda.
Erison. Hawa Waganda hawa.
Eriso. Unaona inapelekana kidogo. Alafu unapata kuna linso Kizambia. Linso.
Hiyo lugha ya Kizambia si haitwi Kizambia, kuna jina yake.
Iko na jina fulani.
Si Kichipolopolo, usiseme hivyo.
Tasonga kwa Kiswahili jicho.
Ni jicho. Swahili.
Ehe. Haya mtu.
Unaona zinapelekana?
Kwa zinapelekana
Kabisa.
Zinapelekana.
eh? Tuko na kwa mtu sasa. Mtu person.
Mtu.
Kwa mtu kwa Lingala anasema moto, moto oyo.
Moto.
Moto.
Moto oyo.
Moto oyo.
Toyo.
Moto oyo.
Zambia muntu.
Muntu.
Muntu. Unaweza zinapelekana tu hizo Kibantu.
Yeah.
Kwa Kiswahili mtu.
Mtu.
Kwa Rwanda Kinyarwanda umuntu.
Omuntu. Huyo ashaenda Uluyani.
Umuntu. Kwa Kiganda omuntu.
Omuntu.
Kwa Kinigeria madu.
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 Kule natoka Nigeria, unajua. Angalia vile nimevaa.
Uko Enugu.
Tuendelee.
Aya kuku. Twende kwa gari.
Gari.
Motuka.
Motoka.
Motuka kwa Kilingala.
Motoka.
Alafu kwa Kiswahili motoka. Ukienda kwa Uganda emotoka. Kwa Kizambia motoka.
Motoka. Lakini motoka ni kizungu.
Kuku. Lakini ilitohozwa, unajua kuna maneno yametohozwa kutoka yametohozwa kutoka Kiswahili, Kizungu kaletwa kwa Kiswahili.
Unajua naelewa kwa sababu Afrika tuko na magari. So ilikuja na mzungu na aliita motoka, tukabaki na hiyo.
Ilikuja na mzungu. Motoka. Kama kina hiyo.
Hatuna yetu. Endelea.
Aya kuku. Kiswahili ni kuku.
Mluya na kuku.
Ilibidi tu lazima ingekuwa hapo.
Hey!
Aya.
Firigisi.
Alafu kwa Kizambia ni nkunku. Kiganda ni enkoko.
Sasa enkoko.
Iko karibu na Wakisii wanasema enkoko. Aya, Luya ingoho.
Ingaha.
Ngoho.
Ehe. Alafu ki Nigeria okukwo.
Hawa Nigeria hawa. Ndugu zangu hawa.
Lingala soso.
Wa Nigeria wanasema
Okuko.
okukwo.
Okuko.
Okukwo.
Aya, kwa Songi Songi, Fally Ipupa anapiga collabo na Wizkid na pia Miriam Makeba wanarudia na Angelique Kidjo wanarudia collabo serious sana.
Hiyo ni collab serious. Tupige haraka haraka Songi Songi, tupe haraka haraka.
Aya, nani Davido amewin Grammy Award.
Over Burna Boy and everyone else. Nimeona hiyo Grammy Awards.
Yes. Grammy Awards. Kulikuwa na vita kidogo ya Celeo na Ferre Gola.
Celeo Scram na Ferre Gola wamekuwa mandugu.
Bwana bana.
Shida inatokea wapi tena?
Hiyo wanasumbuana tena eh? Ndio Shima akamwambia, Oliver Shima akamwambia wachana na Ferre Gola.
Wamekuwa mandugu
Atulie tulie.
Atulie tulie.
hao.
Aya, na jamaa anaitwa Jini Gubala alisema muziki Fally hawezi toshana na Jim kupiga muziki. Fally muziki ya kuna opera music na kuna music ya kusikika.
Kwa hivyo ya Fally ni gani?
Fally Ipupa is a commercial artist.
Akasema yake ni ya muziki tu ya kusikika.
Ya kusikika, ya Fally ni ya kusikika tu.
Lakini nani Jim anapiga ile opera music.
The actual music. Fally Ipupa is a commercial artist.
The action. Tunamalizia hapo leo.
Tunamalizia hapo.
Tunamalizia hapo leo.
Sasa umepata udaku ya Afrika nzima, umepata mambo ambayo yanaendelea Afrika. But sasa tukimalizia show yetu ya leo, tunashukuru sana watazamaji pale nyumbani mahali mko kwa kutune in Africa Express, ni show yako, na pia kwa messages ambazo umetuma. Leo tumekuwa na very interactive session pale kwenye question of the day ambayo ilikuwa inasema hivi: what taboos exist in your community?
What taboos?
Ni so ipi ambayo iko kwenye jamii yako?
Kabisa, na tumepata amazing feedback. Kawaida tumejifunza it is an African show, kwa hivyo lazima tunajifunza maadili na zile tabu zetu za Kiafrika, which has been amazing. Na kama ujumbe wako hatujasoma, kumbuka utakuwa bado unapita hapa. Show hatujamaliza, ni sisi tunaondoka kidogo, lakini DJ Regan anaendeleza sherehe mpaka masaa yake.
DJ Regan.
Kuna tabu moja wewe nini? Tabu moja.
Oh, kabla
Tueleze.
Ile ya uteo kwetu Waluo kuna walikuwa wanatudanganya ukikalia uteo utachomeka makalio.
hapo.
Unajua kwa nini? Uteo kazi yake ni kupekua chakula.
Na sasa mbona alikuwa
Aha.
Sasa wewe ukienda pale unachafua uteo.
Yes.
Unaona? So pale pale chini endeleeni pia kutuma message zenu.
sawa kabisa.
But in the meantime DJ Regan alikuwa anataka kutupanga na kitu. Sijui DJ Regan unapangaje wewe? Ama bado kwa tabu zingine?
Mambo yako ya leo.
Niko sawa.
Unapangaje weekend?
Na mpango wako wa weekendi?
Mpango wangu wa weekend nikitoka hapa naelekea maeneo ya The Flight Airport North Road.
Kuna nini huko?
Kuna rumba pale, nitakuwa nacheza rumba pale tukiwa na Johnny Junior pale pale.
Show yako inaitwaje? Tueleze kinagaubaga bana. Watu wanakutazama Kenya nzima.
Show inaitwa Rumba Soiree. Rumba Soiree. Pale Airport North Road ya.
Haya, safi safi safi. Mnajua mahali penye Regan mnampata leo jioni. Mimi PDG Nico na Namiso tutafuata mahali papo tutapata moto inawaka. Tunaenda kwa Ambiance, tuende kwa Regan, tutakuwa nao.
Dogo Fariga
Kila mahali.
Yeah, as we start off the show, we thank you so much for tuning in every other damn time, every Saturday afternoon you come in, you cheer on with us, you tune in, you talk to us on SMSs, WhatsApp, kila kitu. Manze, tunawashukuru sana kwa kuwa part of the show.
Totally. It has been an amazing, amazing show. Asanteni sana kwa kujiunga nasi na mkumbuke it is every Saturday, si eti leo peke yake ama juzi peke yake, hapana. Kwa hivyo hata next Saturday pia tutafaa kupatana papa hapa kuanzia 1:30 nyororo mpaka saa 10 ni rumba moto moto tu.
1:30, saa 7:30 hadi saa 10 za jioni.
kabisa.
Naam.
PDG Dr. Nico, una jambo kabla tuondoke?
Sina jambo, shukuru tu mafans. Shukuru bandi ilikuwa safi sana. Warudi tena wamalizie part nyingine. Yote tupatane next Saturday.
Exactly.
Ambiance wanaondoka, ambiance la DJ Regan inaingia.
Ingine na
Inaingia set.